Okay, let's talk about ile situation ya msee huwa ana buy followers. Maybe kwa mfano wewe unafanya biashara na umenunua followers. Do you know the meaning of followers? Followers ni wale watu wanakufollow juu ya kile unafanya. So wewe unafanya business na umenunua followers. So wewe utaweka hapo unauza kuku na watu wamekuwekea hapo, maybe amechukua watu kutoka nchi zingine tu, kutoka hata UK, mwingine ametoka labda Nigeria. Sasa huyu atanunuaje hiyo nini yako, hiyo kitu unataka kuuza? Atanunua aje? Haizi nunua. Kwa nini? Hayuko Kenya. So it's better u grow from chini. Unaona, anza tu na hao wawili, watatu, utapata hawa watu watatu wataambia kila imagine mtu mmoja, watu watatu, kila mmoja aambie mtu, wanakuja sita. Tena hivyo wanakuja 12. Sasa hivyo ndo mafans will grow. Hivyo ndo mafans will grow. Fans anasema, "Eh, wewe umewatch comedy ya Wambi wewe?" Huyu jamaa huyu mwingine anamwambia, "Wambi ndio nani?" Kai, si ukuje uone. Ah, haki anakaa mfani, anatoka wapi? Anatoka mahali fulani. Hivyo ndo una gaining followers. So ni through reference tu. Hakuna vile followers wanakujanga tu once. Wow. Unless umeenda viral. Viral, uzuri ya viral ni umetengeneza video safi, sauti iko sawa, clarity unaona huyo mtu vizuri, unaonekana, hujakosea mahali, hakuna makelele, video alafu ikubali, utaenda viral. Another thing ni kwamba important ya kujua kitu unafanya ni kwamba kwa mfano umerecord video vizuri, ni clear, number one tick. So inamaanisha uko na gadget nzuri ya kurecord, either kamera ama simu kali. Number two, sauti imesikika, tick, hiyo uko sawa. Number three, umeedit vizuri, tick. Number four, umepost, tick. Number five, achia Mungu. Number five, achia Mungu juu kama kweli itaenda viral na umezingatia hizo vitu zote, watu watakupenda na watakufollow, watasema, "Ah, kitu ya kwanza nimependa vile huyu mzee ako clear, anaonekana. Kitu ya pili anasikika. Kitu ya tatu ameedit poa. Kitu ya nne amezingatia community guidelines." Ama kama hajazingatia, maybe ameandika hapo "This content is not for kids." Unaona? Are you getting? Sika unanielewa? So inamaanisha tu ukiwa na elimu ya content creation, wewe shoot tu, wewe kuja na idea yako, piga, fata rules zote, guidelines, then we post. Mengine ya kwenda viral ni Mungu anajuanga. Mimi hata ukaniambia ni video gani, hiyo video ulijua itaenda kwenda, kwambia in fact nilijua haitaenda. Na inakwanga hivi, ile video unadhani itaenda haiendi, na ile yenye unadharau, but bora umezingatia kila kitu, unapatanga tu imeshika. What if video iende viral na watu wamekusikia, watu wanakuona, watu wamependa vibe, then watapenda wajue more about you. What will they do? They will follow you. They will be liking you. They will not like, but they will be liking you. Why? Because ya vitu unafanya, like umejipackage vizuri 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 vizuri. So that's for now. So nawaalika tu mjoin Wambi Creators Academy na mtaenjoy na mtaenjoy. Hapa hatulagai watu. Hapa hatulagai watu. Okay, kuna mtu anaweza uliza mnalipisha? Of course. Yeah, but ni affordable, ni kama token tu. Ni kama tu token because of course hata mtu akifanya kitu mzuri unamwambianga, unaona, wacha niku. So si tunafanya hivyo tu, hivyo tu, hatulagai watu. Na uzuri yetu ni tunakuweka public, hatukufichi. Ingekuwa ni ile msee akuonyesha hata kupost, lakini anakuambia nataka nikufunze, na hata hawaambii watu wewe ni mwanafunzi wake. Unaona, huyo ni mlagai. Lakini mimi hii ni kitu na kuweka hapo, wasee wanakuona. Kwa nini nakuweka? So that kama kweli wewe ni uko na talent, people will just like you. People will just like you and people will follow you. Au sio? So munishike vizuri na munielewe vizuri. That's all about Wambi Creators Academy. So make sure manzee umetufollow TikTok, umetufollow YouTube, Instagram na kila mahali at Wambi Reports. Sorry, Wambi Creators Academy. Guy, Wambi Creators Academy. Hey. Oh Lord of mercy. So nawakaribisha manze, hii September. Hii September tunataka tupate wanafunzi wengine. Wewe kama uko interested just hit my inbox. Alafu period in 3 weeks utakuwa sawa. Then tunakupea time ya tunakumonitor for 6 months. So ukimake mistake nakwambia Nakwambia hiyo video umechoma, hebu hide, ama hiyo video umekosea, hebu rekebisha. Yaani nakuwa na wewe bumper to bumper, ukimake tu any mistake niko na wewe. Juu sitaki ufanye kitu nishaifanya. So na make sure in 6 months utakuwa sawa kabisa. Utakuwa sawa, believe me. Believe me in the name of God. Si ndio? Utakuwa sawa, utakuwa sawa, utakuwa sawa. So kama uko ni mzazi unaniwatch na uko na mtoi labda ako na talent, unaweza pia ni DM. Alafu wewe umetoka shule ama uko kambo bado but unapenda talent, kuja to learn Wambi Creators Academy. We believe ita grow, we believe hii ndio Wasafi ya Kenya. Wasafi, hii ni ya Wasafi sasa ya macomedians na actors. Pia wasanii by the way mnakaribishwa. Tutakupea jinsi ya ku eh? Naelewa hivi tu ni kujua tu ujanja fulani tu na utakuwa sawa tu, au sio? Tupatane manze kwa video nyingine. Make sure umetufollow kila mahali na umelike na umecomment na hata pia umeshare. Bye bye. Ni Tom Roberto ama Wambilianga, au sio?